Wakaazi wa eneobunge la Nambale katika kaunti ya Busia wanalalamikia kile wanasema ni ongezeko la mauaji ya kiholela katika eneo hilo. Aidha, wakaazi hao wanaripoti kuwa kwa muda wa miezi 4 watu watano wameripotiwa kuuawa huku vifo vingine vikihusishwa na mizozo ya mashamba. Hofu hii ilitolewa na wazungumzaji wakati wa mazishi ya mwathiriwa mmoja wa uvamizi wa punde katika shule ya msingi ya Otiri. Aidha, Otiri Nyongesa Mutoka aliuawa na mwili wake kutupwa msituni kwa kile kinachoaminika kuwa mzozo wa umiliki wa ardhi.
Polisi itachukua 2 hours kukuja kwa simu, lakini akipigiwa simu kwamba kuna mama fulani anauza chang'aa ama amepika. Juzi wameshika hapa mama mlema, a very poor woman. Mama ni mlemavu. Mama ametoa shilingi 10,000 kwa shida. Na mimi niliambia askari, umelaaniwa kwa kuchukua hizo pesa.
Kwamba tunaongoza kwa vifo ya mada Busia County. Tayari tangu mwezi ya pili, hii ni mwezi ya 4, tuko na watu 5 wameuawa Nambale. Na hiyo ndio simu napigiwa. So vile Wesley amesema hapa mambo ya askari wa Lugiri, nitaita mkutano wa administration na tutakuja kukaa pamoja na hao chief na assistant chief wote. Kitu ya kwanza, hata kabla hawajaenda transfer, tunataka tujue utenda kazi namna gani. Mnanipata?